Mambo vipi?
Poa poa, niambie.
Safari ilikuwaje?
Ah, ilikuwa nzuri, sema ilikuwa na changamoto kidogo, nimedelay kidogo kwa ajili si unajua mambo ya anga yana namna.
Okay. Okay, tuliambiwa saa 2 lakini imefika mpaka saa 5 hivi. Watu wakapata wasiwasi, Dayna kuna mahali kakwama au kuna nini?
Kakwama Nigeria, kaamua kubaki.
Okay.
Amna mambo ya anga, si unajua kulikuwa kuna delay kidogo za kwenye flight, kwa ilibidi tusubirie warekebishe, baadaye walivyoturuhusu then nimefika alhamdulillah.
Yeah. Okay, uko nyumbani tena.
Yeah, niko nyumbani. I'm so so happy kuwa nyumbani. Nyumbani si unajua nasema nyumbani ni nyumbani tu. Yeah, yani kwa kule nafanya kazi napambana, lakini akili bado inawaza nyumbani, natamani kufika nyumbani. Nimekaa muda mrefu sana.
Okay.
Mwezi mmoja na karibia miezi mmoja na wiki 3.
Sawa. Baadhi ya wasanii wa Tanzania ambao umekutana nao kule, kwa sababu tulimuona Lina na wasanii wengi ambao wameenda kule, licha ya wewe kufanya kazi na Davido, tuanzie hapo kwanza.
Sijabahatika kuonana na msanii yoyote. Nakumbuka niliwahi kuonana na Feza Kessy tu, lakini wasanii wengine sikuwa nimefanikiwa kuonana nao kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa very very busy.
Okay.
Yeah.
Sawa, umemzungumzia dada mkubwa Feza Kessy hapo na nimekumbuka pia amepata shavu kubwa sana la kusign kwa D'banj. Hebu zungumza hilo kwa upande wako kama dada ambaye mlikuwa mkifanya naye kazi huku Tanzania na yeye kula shavu kipande hiko hapo.
Oh yes. Ni kitu kizuri. Hii inatupa hamasa sisi watoto wa kike kuona sasa hivi kuna vitu vinaongezeka, watu wanapiga hatua. So kwa Feza Kessy ni kitu ambacho naweza kusema nafurahia hatua yake, stage yake au mafanikio yake, kwa sababu sio mafanikio ya Feza Kessy peke yake, ni ya watoto wa kike, ni ya Tanzania, ya Bongo Flava kwa ujumla.
Okay. Kuna record label yote ambayo imefanya ushawishi wa kutaka kufanya kazi na Dayna Nyange au?
Yes, zipo kadhaa, lakini sasa mimi nimeisha kuwa niko under management, niko na Third Base Media. Kwa hiyo tayari siwezi kuangalia kampuni nyingine, ila kampuni ikinitamani kufanya kazi na mimi inabidi deal na management yangu, alafu itanifikia mimi. Yeah.
Moja kati ya story ambazo zinazungumzwa sana ni kazi yako na Davido. Hongera kwanza, tukupongeze kwa hilo.
Asante.
Mwanamke ambaye umethubutu kwa kiasi kikubwa kufanya kazi hiyo Afrika, yeah.
Wa kwanza East Africa, wow.
Kitu kikubwa sana hiko. Zungumza mapokezi ya kazi hii na ulikuwa unaitegemea hii mara baada ya kazi yako kutoka, kwa sababu yalizungumzwa mambo mengi sana mtandaoni mara baada ya zile picha picha.
Kiukweli binafsi nilikuwa nategemea kwa sababu ukiangalia hii ni kazi kubwa, ni kazi nzuri. Ukimwangalia Davido ni msanii mkubwa, ni msanii mzuri, tayari ana nafasi yake kubwa sana. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo nilikuwa navitegemea, japo vingine vimevuka mipaka kupitia kuliko hata mategemeo au matarajio. So naweza kusema nashukuru Mungu sana, matarajio ni makubwa sana, na ndio maana hata niliamua nisianzie nyumbani, kwa sababu nyumbani tayari watu wanamjua Dayna ni nani. Tayari niko na fan base, tayari niko na watu ambao watanisupport 100%, lakini ukiangalia nje bado Dayna alikuwa ni mgeni. Na hichi niweke kitu as music industry ya Nigeria iko very very tight. So rahisi kupenya. Yani tunaweza tukaona sisi watu tunaofahamu, ukiwataja wasanii wa Nigeria unaweza kuwataja hata watano sita na wote wakawa wanafanya vizuri, lakini kule Nigeria ni tofauti. Ni tofauti sana. Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye nimekuwa nikienda kule na kurudi, kwenda na kurudi, nikasoma marketing ya kule, na ndio maana nikasema nahitaji kuanzia pale. So I'm so so happy kwamba nimefanikiwa na mpaka time hii nimerudi, yani nimekuwa nimeridhika na matokeo ya kule. Kazi yangu inafanya vizuri, inachezwa kwenye televisheni zote kubwa. Nimepata media tour. Nafikiri ukiangalia media tour, wasanii wengi wanaenda Nigeria, lakini huwezi kukuta wanafanya media tour kwa sababu sio rahisi pia. So nashukuru mimi nimepata nafasi ya kufanya media tour, na naamini hii kuna nafasi nyingine watu wengine wataenda na watapata nafasi ya kufanya hichi kitu, kwa sababu tayari nishatengeneza njia.
Okay. Baada ya kazi push ilionekana kuwa sio kubwa vile ambavyo watu walitegemea, kwa sababu collab na Davido ni kubwa duniani, na watu wakasema Dayna Nyange amewacha watu kama kina Rayvanny huku nyumbani na ameenda kumfuata Davido ambaye ni mkubwa. Na hizi stories zimekuja mara baada ya Davido kutokuonekana kushare kabisa hii kazi yako. Hebu zungumza hili.
Ukiangalia nyumbani, ndio maana nakwambia wale ni kaka zangu, wanafamilia wenzangu. Tusiweke mipaka ya mtu kwamba eti kwa nini hujafanya nyumbani wakati kuna opportunity ya kufanya nje. Ukiangalia mtu ambaye nimefanya naye kazi, karibia wasanii wote East Africa wana wish kufanya naye kazi. Kwa hiyo mimi siwezi kujinyima hiyo opportunity ya kwenda kufanya kazi ambayo nimeipata kwa sababu sijafanya nyumbani. Kwa sababu hichi ninachokijenga, ninajenga kwa ajili ya muziki wangu, ninajenga kwa ajili ya muziki wa Tanzania na ninajenga kwa ajili ya wasanii wenzangu pia. Kwa hiyo nyumbani mimi najua nitafanya kazi kwa mtu yoyote ambaye atakuwa yuko radhi tayari kufanya kazi. Ni vitu viwili vitatu tu tunaweka sawa, tunabutua, lakini nje inahitaji process nyingi sana kuliko nyumbani. Yeah.
Amepewa shilingi ngapi huyu msanii mkubwa wa Afrika kuweza kufanya kazi na dada yetu kutoka Tanzania?
Sasa mimi naweza kumlipa Davido. Davido ana mawe mikwanja, ila ukiongea na Davido kuhusu swala la hela, ni mtu ambaye naongea naye mara kadhaa, lakini ni mtu ambaye anajua kuspend, yani ana spend sana, ana spend sana. Kwa ukiongea naye Davido kwenye swala la hela, Sasa kofia ni nini? Mambo gani haya? Ukiongea naye Davido kwenye swala la hela unaweza kujikuta sijui utamlipa shilingi ngapi, kwa sababu Davido kama Davido ana hela sana. Davido ana mkwanja wa kutosha wa kufanya chochote. Kitu ambacho mimi nimemuwin Davido ni kwanza mimi na yeye tulitokea tu tumeconnect tukawa washikaji wazuri, na baada ya kusikiliza kazi akaipenda na akaifurahia sana. Na ndio maana siku nilioenda kuonana naye Davido kwake Banana Island, na ndio siku hiyo ambayo aliosikiliza kazi na akaingia studio kwake kurekodi. Kwa hiyo unaona ni kitu ambacho ameifanya kwa mapenzi. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho kikubwa ni kufanya kazi nzuri tu. Yeah.
Sawa, urahisi ulikuwa hivyo, na ilikuwa ni collab ambayo ilichukua muda gani mpaka kukamilika mpaka na video na vitu vingine?
Kwa video ilichelewa kwa sababu tulifanya collabo, baada ya collabo ile audio yeye akawa na safari ya Marekani, akasafiri, kwa hiyo ibidi mimi nirudi tena. Alivyorudi akaniambia amerudi, mimi nikaenda tukafanya video. Ila tulipofanya video sasa ndo nikaona siwezi tena kurudi huku, nisubiri video iishe alafu ni release nikiwa huku huku, nikiwa kule kule Nigeria.
Support nyumbani kuonekana ndogo itamsababisha Dayna kupunguza kazi za kimataifa, kwa sababu walioshare kazi yako wameonekana ni wachache, sio kama vile ambavyo waliipokea mara ya kwanza kuona picha za wewe na Davido.
Mimi kitu ninachoweza kusema ni kwamba nyumba haijengwi kwa siku moja. Nyumba haijengwi kwa siku moja. Au hata nchi Tanzania tumekuta sasa hivi iko vizuri, ma airport, manini, mabarabara, kuna watu walihaso kuitengeneza vizuri. Kwa hiyo mimi ninachoamini kwamba nyumba haijengwi kwa siku moja. Lakini kwa sababu mimi na dhumuni ya kuijenga nyumba, nitaijenga hata kama itachukua muda mrefu kwa wakati gani, lakini naamini nyumba itasimama. Kwa hiyo shukrani kwa wote ambao walinisupport, wote ambao wamenisupport, mimi na appreciate sana. Na wengine wanaweza kuwa hawajanisupport, labda wana kazi zao ambao hawataki kuchanganya kwenye IG, labda unakuta tu wana mambo yao mengine binafsi, wamepitiwa, wamekengeuka. So tusimjaji mtu kwamba kwa nini hajafanya, ila tumshukuru yule ambaye alifanya. Hicho ndo naweza kusema.
Tumepiga kura kwa kaka mtoto wa mzee Nyange.
Lazima tupige kwa sababu ile tunzo lazima ije nyumbani. Sisi ni Watanzania. Tukisema uzalendo hainamaanishi uzalendo uanzie kwa Dayna Nyange peke yake. Tukisema uzalendo haumaanishi uanzie kwa Feza Kessy peke yake. Tunasema uzalendo uanzie kwa kila Mtanzania kwa sababu kwanza hatuna chaguo. Nikisema hatuna chaguo ni kwa sababu gani? Tungekuwa tuna Watanzania watatu, kwa sababu unajua kuna utimu, kuna makundi, watu wangejigawa, lakini tuna Mtanzania mmoja. Sasa kwa hiyo tuamue kwamba tumnyime Mtanzania huyu kwa sababu ya kuona wivu mafanikio yake, ataenda kufanikiwa, kutuvimbia, kutufanyia nini, tukampe mtu wa Kenya, tukampe mtu wengine wa nje ya nchi ambaye hata tumjui. Bora huyu akipata nasibu, kuna baadhi ya watu wengine wa chini watapata kupitia nasibu ambao wanafanya nao kazi. Kwa hiyo saa nyingine sawa, tuna utimu, tuna mapenzi, lakini ifike stage pale tunapotaka kufanya kitu kwa ajili ya manufaa ya muziki wetu, kwa ajili ya manufaa ya Tanzania na taifa letu, basi tufanye kwa ajili ya taifa letu, tuweke utimu pembeni. Nigeria ni wasanii ambao wanabebana sana. Yaani wanashikana hivi. Unaweza kukuta wana utimu kabisa, mtu anakuambia mimi timu fulani, mimi timu fulani, lakini inapotokea kwenye swala la uzalendo wanabebana sana. Lakini sisi bado tunakuwa tuna ile hofu ya kusema kwamba da, nikimsupport fulani ataenda ku replace nafasi yangu. Lakini tunasahau kwamba riziki ya mja ni Mungu anapanga. Yaani kama Dayna Nyange sasa hivi anataka kuondoka au kavuta shati, mimi nakuachia shati, lakini kama Mungu kapanga niondoke, mimi naondoka. Kwa hiyo hicho kitu kikiweka kichwani, huwezi kushindwa kumsupport mtu kwa kuhofia kwamba atakupiku. So hicho ndo naweza kusema. Kwanza lazima unatakiwa uvumilivu, kwa sababu hasa ukiwa unafanya, inategemea unafanya kazi na watu gani. Pia lazima tujue wenzetu wa Nigeria ni watu ambao wako very very smart. It doesn't matter kwenye kitu gani unafanya. Yani you need to be very very smart. Kila hatua unayokanyaga lazima ufikirie faida na hasara. Kwa usipokuwa smart unaweza kujikuta unafanya kazi afu kazi isiyo na faida. Hicho cha kwanza. Na pia ina depend na baadhi ya watu wanaokutana nao. Watu ambao unakutana nao na ambao unafanya nayo hiyo kazi. Lakini pia kingine, tusiache kutumia nafasi au fursa tunazozipata, especially kwa Nigeria, kwa sababu Nigeria wako na marketing nzuri sana kwenye business. Na ndio maana unaona wasanii wa Nigeria wengi karibia wote wana maisha mazuri. Yaani unamkuta huyu yuko namba 1, namba 2, namba 3, namba 4 na 5, lakini unaona wote yani level yao waliopo na maisha wanayoishi yanaendana. Hiyo ni kwa sababu ya marketing yao. Wanaamini sana kwenye streaming, wanaamini sana kwenye wakifanya kazi kama ni events, yani wako wengi lakini bado nafasi zao zipo. Na kingine hata kwenye makampuni unaweza kukuta kwa mfano aina fulani ya simu ina mabalozi watano. Yaani unakuta simu hiyo moja, yani unakuta hii mic yako hii ina mabalozi watano. Kila mmoja anafanya kazi yake. Lakini sasa sisi kwetu umekuta hivyo vitu vimepungua. Unaweza kukuta kampuni haina balozi, Umeona kampuni yani ikipata mmoja yani ni mmoja. Kwa kuna namna ambazo wenzetu kule wamepiga hatua sana nachosema hivyo.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo hiyo pia inachangia kwa wao kuwa na mapato makubwa.
Okay. Sawa. Tumerudi nyumbani sasa mara baada ya kukaa Nigeria kwa muda wa mwezi hivi. Mipango, plani ziko vipi sasa hivi? Tuna EP ambayo ina nyimbo ziko tayari, tuna video moja na vitu vingine.
Yes, tuna EP ambayo iko tayari na Mungu akijalia tarehe 16 itakuwa imetoka, ila details zingine nyingi nyingi nitazitoa wakati ukifika. Na naweza kusema tu ni moja kati ya EP ambayo sijawahi kuwa na EP, sijawahi kuwa na album. Kwa hiyo hii ni EP yangu ya kwanza. Sema niliamua nigawanye kwamba nisitoe EP na nyimbo kwa pamoja kwa sababu ya maoni ya watu wengine, na pia niliona huu ni wimbo mkubwa, siwezi tu nikauachia kikawaida. Sidhani kama hata ingeleta picha nzuri, watu wangeshangaa, wangeona unafanya kitu gani, lakini niliona utangulie pia uwe ni wa kwanza, alafu EP ifuate, na pia nikaupa heshima wimbo kwamba jina la kwenye wimbo huo ndio jina ambalo lilobeba EP. Pia sikutaka kuchanganya watu kwamba wimbo uitwe Elo, EP iite Nyange EP. Kwa hiyo watu unaanza, sikutaka kuwavuruga watu. So very soon next week Mungu akijalia EP inadondoka. Kama kutakuwa kuna details zingine zingine, sababu ndo nimeingia hapa nyumbani, nataka kuona upepo ukoje, nafanyaje, alafu nitawapa habari.
Okay, sawa. Tukaribishe sana nyumbani kwa mara nyingine tena.
Asante sana, nashukuru.
Nao tulikumiss pia.
Asante, niliwamiss pia.
Okay, sawa. Shukrani sana.
Asante.